Thamani zaidi.
Amenena, pokea kwa jina la Yesu.
Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.
Inawezekana kila ambacho umekuwa unakifanya kikipita mkononi mwako hautakiona. Unaweza ukawa umepata fedha milioni 1, umepata fedha milioni 2, unaishika mkononi, halafu baada ya muda ukijiuliza nilifanya nini na ile milioni 1, hujui. Ama nilifanya nini na ile milioni 2, hujui. You can't tell anybody. Maana yake ni kwamba kitu ambacho Bwana amekupa kuwa utukufu, kizae na kuwa baraka, kinachukuliwa, kinaibiwa. Hujaona tu mtu akipata hata 50,000 hatulii, maana ananua karanga, mara ananua viatu, mara ananua kanda mbili, mara anasema kanywe soda, mara ndo unaibiwa hivyo. It's not the issue of being generous. Hallelujah.
Ni hazina inachukuliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao yeye atakuwa tu mtu wa kupata kile anachokistahili, chakula tu, hawezi kumpa mtu mwingine, hawezi. Anapata kile kinachomsaidia aendelee kuishi siku ambazo Mungu alimpa.
Hebu sema nakataa, sio maisha niliyoandikiwa. Sema nakataa.
Maana yake ni kwamba hazina yako inachukuliwa. Maana yake ni kwamba hauna hazina, hauna kitu kinachoweza kukufanya uwe wa thamani, hauna mahala ambako watu wanaweza kuja kuchota na kufurahi, hauna kitu ambacho jina lako litasikika. Lakini umekwishaona, acha vitu vinavyoonekana, karama. Yaani yuko nabii hapa, lakini akianza kutoa unabii wanasema we mwongo. Wanasema we mwongo, we nyamanza, wengine waongee. Kwa sababu labda tu anavyovaa na nini. Kwa sababu Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Kwa hiyo wanakutazama kwa nje wanasema roho wa Mungu. Unasemaje? Unasemaje? Bwana akasema hivi, nyota ilionekana, niliona nyota juu yako. Amen. Niliona nuru kubwa. Na hiyo maana yake ni kwamba watu wa nyumba yako, watu wa ukoo wako, ni wewe ambaye utawafanya wafanikiwe. Sema wewe, mbona wewe mwenyewe unaonekana mbona hujafanikiwa? Yaani unafunuliwa ya kwangu tu. Kwa hivi mtu wa namna hiyo
ataacha, hatajiamini.
Atasema ni Mungu anaongea na mimi ama ni kitu gani? Kwa hivi hata afunuliwe mambo mengine, atafanyaje? Atakaa kimya.
Lakini hiyo ndio hazina ambayo Mungu amempa, ili amwambie wewe utakuwa rais wa 12 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
na itokee wakati atakapokuwa rais anakuja na kuchukua kiwanja, nyumba, watoto wako nitawasomesha, uliniambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Mtu ambaye akikuangalia
anasema ugonjwa huu sio wa kufisha, huu ugonjwa sio wa dawa, wala usiende hospitali. Nisiende hospitali.
Amehangaika, amepoteza mamilioni, ameenda India, ameenda Ujerumani, amerudi.
Alafu unamwambia kitu kidogo tu, thamani yake ni sijui ni nini, neno tu. Anasema basi kama nilitumia milioni 50 sijapona, milioni 10 hizi hapa.
Kila mtu ana hazina mahali alipo. Wako watu ambao wana elimu, lakini sio wote wenye elimu
Wanafanikiwa. Unaweza ukawa umesoma degree moja, specialization moja, mkafanya kazi ile ile, lakini mmoja akafanikiwa, mwingine si. Kwa sababu Bwana huamuru majira na nyakati, na Mungu humweka mtu sehemu ambapo anasema atamnyanyua kwa ajili ya watu wengine.
Usitembelee nyota ya kaka yako, nyota ya ndugu yako, nyota ya baba yako na ukoo wako. Kipo kitu cha pekee ambacho Bwana amekumbia wewe kama wewe. Wewe ni wa thamani zaidi.
Amenena, pokea kwa jina la Yesu.
Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wewe ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.